Kila saa.
Asante, asante, asante kila wakati.
Are you ready?
Uko tayari?
You want to be like Paul and Silas?
Unataka kuwa kama Paulo na Sila?
Well, make sure you sing
Hakikisha unaimba
until the wachawi they hear.
mpaka wachawi wanasikia.
Your singing may shtua them to wake up,
Kuimba kwako kuwashtue wakaamke,
to know that their chains are about to be broken, to know that their doors are about to fly open.
wajue kwamba minyororo yao iko karibu kukatika katika, kujua kwamba milango yao iko karibu kufunguka.
Hallelujah!
Haleluya!
And will be out within no minute.
Na utatoka kama dakika hazijaisha.
Psalms 150 verse 4.
Kitabu cha Zaburi 150 na mstari wa 4, isomwe kwa nguvu.
Verse 4. Soma hiyo kwa nguvu. Songeni mbele.
Tusonge mbele.
Mwingine wa mwisho asome Samuel, 2 Samuel 6:16.
Samueli wa pili 6:16.
There's somebody in 2 Samuel
Kuna mtu katika Samueli wa pili 6:16 alicheza
6:16 danced until clothes fall off.
mpaka nguo zake zikaanguka, zikararuka.
They turned. We want to dance the same way.
Tunataka kucheza hiyo design hiyo ambayo ilifanya Mungu amwite
That made God to call him a man after my heart.
mtu aliyekusudia kupata moyo wake.
I want you to be a woman after God's heart and a man after God's heart.
Nataka uwe mke na mume ambaye unakusudia kupata roho ya Mungu.
2 Samuel chapter 6 verse 16.
Samueli wa pili 6:16,
I stand you on that verse.
na kusimamisha katika hilo neno.
Receive the same spirit of David.
Pokea hiyo roho iliyokuwa na Daudi, hiyo roho ya uimbaji, roho ya kumchezea, na hiyo ya umalaya, kila alichofanya asikupe,
The spirit of singing, the spirit of dancing. But that of prostitution, what he did, I don't give you. But I give you praise and dancing more than that of David.
lakini nakupa kusifu na kucheza kuliko Daudi.
Hallelujah. If you have a kikohozi, can you do?
Amen. Kama unasikia kukohoa, clear your throat.
Wa gitaa kuja kwa gitaa.
Wagitaje kwa gitaa?
Wa beat atanitekea beat baadaye. Wa beat hata asiniwekee, tutatumia ya keyboard kwa sababu haturekodi kwa YouTube. Within 5 minutes. Do we want to sing for 5 minutes? We want to sing for 5 minutes.
Tunataka kuimba kwa dakika 5 na upako utakuwa juu yetu.
And the anointing will fall on us. Psalms 150 verse 4 inasemaje?
Zaburi 150 mstari wa 4.
I like that Bible. This one.
Napenda Biblia iliyoko na Cecilia.
Read it. Psalms. It's the biggest book.
Soma Zaburi, ndio kitabu kikubwa kwenye Biblia.
Biggest book in the Bible. David wrote it.
Daudi alikiandika.
Even Solomon wrote songs.
Solomon aliandika Songs of Solomon.
Hallelujah.
Amen.
Like his father.
Kama baba yake.
Psalms verse 4, it says, "Praise him with tambourines and dance.
150 verse 4. Yes. Yes. With vitu vyombo vinanda. Vinanda na mangoma na nini na mikono.
Praise him with stringed instruments and
Hii stringed instrument ndio hizi guitar. And
claps."
hata makofi. Hallelujah. Sasa tutamsifu Mungu na kila tuko nacho. Kama uko na makofi tumia makofi. Kama ni kudance dance. Kama umevaa koti toa. Hallelujah. Kama umefunga leso. Hallelujah. Bwana asifiwe. Daudi alicheza. Psalms 23 verse 3. Psalms 23 verse 3. Cecilia.
Zaburi 23 mstari wa 3.
Cecilia. Mwisho Isaiah 43 verse 18 to 19. Soma.
He letters my strength.
Ehe. Eh.
He leads me on the right path to show that he is good.
Eh. Yes. Amen. Psalms 89:15.
Zaburi 89 mstari wa 15.
15. It's about praising. But this one talks about this year.
Inaongelelea, lakini hii inaongelelea mwaka huu.
Can everybody move 10 steps in front and say this year?
Mtu asonge hatua 10 mbele na useme mwaka huu
Hatua 10 mbele. Make sure they are 10. Make sure they are 10. Make sure they are 10. That is a number of completion also. It's a number of rulership. You'll be a ruler
utakuwa kiongozi kwa familia yako, kwa ukoo wako, kwa kitongoji chako.
in your family, in your clan, in your village. You'll be a ruler.
Utakuwa kiongozi.
No one will rule you.
Hakuna mtu atakuongoza.
No one will be able to stand before you to oppose anything.
Hakuna mtu atasimama mbele yako kwa kinyume nawe.
Hallelujah.
Amen.
Those 10 steps,
Hizo hatua 10
I want to show you what they say in Psalms 89:15.
nataka ujue zinamaanisha nini katika Zaburi 89:15.
Lord, your royal followers are happy.
We are going to be royal. Endelea.
They live in the right of your kindness.
We will be in the rights of the kindness of God. The meaning of royal means ufalme wa Mungu utashuka juu yako, sasa uishi ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Haleluya! Ya, mwenye amepiga makofi imemwingia. Kwa sababu inaonyesha umefurahia chenye baba yako wa mbinguni amesema na umeamini na umekubali. Haleluya. Ehe. Oh my God. Ya mwisho Isaia 43:18 to 19, alafu kitabu kifungwe. Daudi alisifu. Unasifu 3 minutes ama ya imebaki 3. Fanya haraka. Sibaki tu.
Isaiah 43, verse 18.
Yes. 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 Hata kuna mic ya kutafsiri.
So don't remember.
Okay, endelea.
So don't remember what happened in earlier times.
Yes.
Don't think about what happened a long time ago.
Yes.
Usikumbuke vitu vilivyotendeka muda mrefu uliopita.
When you are praising, so that God will see your mind is not thinking about anything.
Wakati unaposifu, ili Mungu aone akili yako haifikirii kingine chochote, na ahisi akili yako, na atajaza akili yako na akili yake.
And fill your mind, and he fill your mind ajaze with his mind. Hallelujah.
Amen.
Are you understanding?
Ndio, unaelewa?
That book says
Hicho kitabu kinasema
God will free your mind so that you may not think about the former things.
Mungu ataweka huru akili yako, hautawaza vitu vya kitambo,
It will remain like that, blank,
itabaki hivyo
so that he may fill your head
ili akajaze akili yako na akili zake.
with his brain. Hallelujah.
Amen.
You will be thinking like he thinks.
Utafikiria jinsi anavyofikiria, utaona jinsi anavyoona, utasikia jinsi anavyosikia, utakuwa tajiri, utakuwa mwenye nguvu kama alivyo na nguvu.
You will be seeing like he sees. You will be hearing like he hears. You will be rich like he is rich. You will be powerful like he is powerful. He will live long. Okay, listen, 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 listen.
Sikiza, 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 sikiza.
DJ, pull up, pull up, pull up, DJ.
Pull up selector.
Hallelujah. Because you are a follower of Jesus and you believe in Jesus.
Kwa maana wewe ni mfuasi wa Yesu na unamwamini Yesu, alikufa ukakufa.
He died. You died. Because you are a follower of Jesus who died and resurrected.
Kwa maana wewe ni mfuasi wa Yesu uliyekufa, aliyekufa na akafufuka, ulikufa ukafufuka, hutakufa tena.
You died and you resurrected. You can never die again. And because you believe in Jesus Christ,
Kwa maana unamwamini Yesu Kristo
who ascended to heaven,
alienda juu mbinguni, anaishi mbinguni kwa mkono wa kuume wa Mungu.
he is living in heaven at the right hand of God. This book has said, even you, if you forget the past and you praise God, he will fill your mind with his mind and he will make you
Neno limesema hata wewe ukisahau ya kale na kumsifu Mungu, atakufanya wewe kuishi mbinguni.
to live in heaven like Jesus. So if you believe in Jesus, who resurrected and ascended to heaven, you will also be resurrected and ascend to heaven.
Kwa hivyo ukimwamini Yesu ambaye alifufuka na kwenda juu mbinguni, pia wewe utafufuliwa na kwenda mbinguni.
Can I surprise you? You are already in heaven.
Nikushangaze, haleluya, uko mbinguni tayari.
No more pain, no more pain, no more pain, no more pain.
Hakuna machungu, hakuna machungu, hakuna machungu, bye
Pain, bye-bye. Pain, bye-bye. No more nightmare.
Hakuna ndoto mbaya,
No more sickness.
hakuna magonjwa tena,
No more diseases.
hakuna magonjwa tena.
We don't know what AIDS is. AIDS.
Hatujui ukimwi ni nini, hatujui kansa ni nini, hatujui pneumonia ni nini, hatujui korona, hatujui siasa,
We don't know what is cancer. We don't know what is pneumonia. We don't know what is corona. We don't know what is siasa. We don't know what is poverty.
hatujui umaskini, hatujui uchungu, hatujui mazishi, hatujui ajali, kwa maana tunaishi dunia nyingine mbinguni.
We don't know what is pain. We don't know what is burial. We don't know what is accident. Because we are living in another world. In heaven. Hallelujah.
Haleluya!
You don't behave like people on earth.
Hatuishi kama watu ulimwengu huu, hatuishi kama watu ulimwengu huu,
You don't live like people on earth. We must live like royal.
tunaishi kama wafalme.
The Bible has told us we are royal.
Sisi ni wafalme,
We must live in big houses, big vehicles, big motorbikes, big money, big jobs, big salary, big
tutaishi majumba makubwa, gari kubwa, kubwa,
Receive big life.
I receive in Jesus' name.
Receive big life.
Pokea maisha makubwa. Pokea maisha makubwa. Pokea maisha makubwa. Pokea maisha mazuri. Pokea maisha mazuri. Pokea utajiri wako. Pokea utajiri wako. Katika jina la Yesu.
You are no longer poor.
Wewe si maskini tena.
You are rich.
Wewe ni tajiri.
This book has said.
Hili neno limesema.
Can you repeat?
Rudia.
Sogeni mbele, wacheni kuogopa madhabahu. Niache kuwafuata huko.
Isaya chapter
I want to give you what I'm given by God to give you.
Kitabu cha Isaya
Isaiah chapter 43,
mstari fungu la 43
Soma yote bila mimi kuinterrupt.
verse 18.
Yes.
18.
So don't remember what happened earlier times.
Mus?
Sasa usikumbuke kilichotendeka kale.
Yes. Yes.
Don't think about what happened a long time ago.
Sifikirie kuhusu ile corona imekutesa.
Usifikirie mambo ambayo yalitendeka muda mrefu uliopita.
Na maadui. Endelea.
Because I am doing something new.
Kwa maana ninatenda jambo maishani mwako.
Oh! Oh! Receive it! Receive it! Receive it! Malizia.
Because I'm doing something new.
Kwa maana nafanya kitu kipya.
Hey. Okay. Endelea haraka.
Now,
Hey.
Sasa
Achana nao. Funga Biblia. Sasa after ibada ya praise ya dakika 3 ama 5, she is going to open Isaiah. She will read what God will do for you after you have forgotten the past and given him your head to feed you with his mind.
Amen.
I will read for you the prophecy. She will read for you.
Atakusomea unabii huo.
After that, we say grace, you go meeting.
Baada ya hiyo tunaomba neema na tunaenda kwa mikutano.
Because praise will deliver you.
Kwa maana sifa ni ya kukukomboa.
Praise will heal you.
Sifa zitakuponya.
Praise will give you a job.
Sifa zitakupa kazi.
There's no other prayer.
Hakuna maombi mengine.
After praise, we read a book.
Baada ya kusifu, tutasoma neno, tutaenda kwa mikutano kwa dakika 10, twende nyumbani.
You go meetings. 10 minutes. You go home. You eat a nice lunch.
Tukule lunch mzuri, nyama, chapo, wewe.
Meat. Chapati. Soda kubwa madiaba. Hallelujah.
Amen.
Husband and wife.
Mke na mume tusikule kwa nyumba, watu wapelekwe out.
Don't eat in the house. Go to umbrella. Go to umbrella.
Enda huko.
Kwa mavuli.
Enda huko kwa mavu.
And eat chips na kuku choma.
We kuku. We. Dominic, umesikia?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Everything is possible with God.
Yes.
When you think your man cannot do that, he can do.
Kama unafikiria mume hawezi fanya hivyo leo atafanya.
I have started seeing something before we praise.
Nimeanza kuona mambo kabla hatujasifu.
Your cupboards and wardrobes, your units, they are filled.
Kabati zenyu na wardrobe zenu, wardrobe zenyu zimejaa
Lotions,
mafuta ya mwili.
perfumes, soaps, toothbrush kubwa hivi.
Amen. Sabuni. Amen.
Ukicheka wale meno meupe. Hallelujah. Na marashi unuke mzuri huku.
Tunuke.
Hallelujah.
Amen. Tuache kunuka jasho.
Shoes on the wall.
Viatu kwa kuta.
Not in the floor, in the bed or the wall.
Yes. Huko.
Ile anaficha kwa kitanda ni mbaya.
Na kwa shura.
Ile ameweka hivi juu ni nzuri.
Na kwa shura.
Anaficha chini ya kitanda juu ni mbaya.
Watanunua shura, watanunua shura.
Amen in Jesus name.
Hawataweka huku kwa ukuta.
Nataka shura.
Wataleta shura.
Amen. Receive it in Jesus name.
Yes. In Jesus name.